Wananchi, sasa namkabidhi ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama. Zanzibari yetu yekaja kuinyanyua, Hussein Mwinyi mikono.
Ndugu wananchi, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui. Kama mnavyoelewa, kipindi hichi kinaendeshwa na idara ya itikadi na uenezi chini ya katibu mwenezi, ndo mimi hapa Comrade Hamisi Mbeto Hamisi. Karibuni sana, na leo tutajikita kuangalia sekta ya bandari na tutajikita katika kisiwa cha Pemba kuangalia bandari za Pemba, vipi bandari zimeboreshwa na zinaendelea kuboreshwa. Karibuni sana na hii Kutoka Kisiwandui.
Chama cha Mapinduzi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi.
Nikukaribishe kwa mara nyingine na siku nyingine, mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui. Kama ambavyo umepata nafasi ya kumsikia Comrade Hamis Mbeto Hamis akieleza juu ya kipindi hiki, tumesalia kupiga kambi hapa kisiwani Pemba kwa ajili ya kueleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kazi kubwa ambayo inafanywa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Comrade Jemedari Dr. Hussein Ali Mwinyi. Leo tunaangaza kama ambavyo unavyoshuhudia, tutaangaza katika sekta ya bandari kwa hapa kisiwani Pemba. Tunafahamu katika kipindi cha kampeni, moja ya maelekezo ya mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi kwa wakati huo Dr. Hussein Ali Mwinyi aliahidi uboreshaji mkubwa katika sekta ya usafirishaji hususan katika maeneo ya bandari. Bandari ya Mkoani ni moja bandari ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi kuhakikisha kwamba anaifanyia ukarabati mkubwa kwa ajili ya kuendana na wakati tuliopo hivi sasa, yaani kuwa bandari ya kisasa itakayowezesha meli kubwa kutia nanga na kushusha mizigo katika eneo hili. Tutapata nafasi ya kuweza kuangazia kisiwa hiki cha Pemba kwa ujumla katika sekta hii ya bandari, ambapo kwanza tupate nafasi ya kuweza kuwasikia wakuu wa mikoa wote wawili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Matari pamoja na Mheshimiwa Salama mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Hawa wote wakieleza kwa namna ambavyo serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi wanavyoendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta ya bandari.
Chama cha Mapinduzi.
Katika sekta hii ya usafiri na usafirishaji ni bandari yetu ya Mkoani ambayo kwa Pemba ndio bandari mama, bandari maarufu katika usafirishaji wa abiria na mizigo. Sasa hivi maboresho ya bandari hile yanaendelea vizuri. Ipo kampuni pale ya Kichina inaendelea kufanya kazi vizuri na wameshakamilisha kwa asilimia kubwa ujenzi ile wa container yard ambao tunategemea zaidi ya kontena 500 zenye urefu wa futi 40, manake sasa zitakuwa zinakwenda kuwekwa hapo, lakini pia na njia ile ya kupitishia gari kubwa za makontena kutoka kwenye meli baada ya kushuka kwenda kwenye container yard, basi ujenzi wake unakwenda vizuri, unakwenda sambamba na ujenzi wa njia ya kupitia abiria wa miguu kwenda kule. Kwa hivyo pia ujenzi wake unakwenda vizuri, kwa ni mradi wa miezi 11. Zinalazimu meli baada ya kufika Unguja na mizigo zinapakia sasa kwenye meli nyingine zinakuja Pemba. Kwa hiyo unakuta gharama zinaongezeka za usafirishaji, hivyo wananchi wa Pemba wanapata gharama kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais baada ya kusikiliza kilio cha wananchi, bahati nzuri amekwenda mpaka pale bandarini, ameelezwa changamoto hizo na wananchi, naye sasa alitoa maelekezo kwa shirika la bandari kuja na mpango sasa wa maboresho ili sasa meli za mizigo ziweze kufika Pemba moja kwa moja. Kwa hiyo makwenda hii unasema ni fezi ya kwanza. Wakimaliza atakuja katika fezi ya pili sasa ya utanuzi mwingine wa ile gati na kadhalika kadhalika kwa bandari hii ya Mkoani. Kwa hiyo pale yakikamilika haya, manake bandari ya ile ya Mkoani tutakuwa tumeiwezesha kwa kiasi kubwa Hivyo dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kukifungua kisiwa cha Pemba kiuchumi maana yake itakuwa imetimia, kwa sababu tayari itakuwa tumekuwa na bandari ambayo sasa ina uwezo wa kuhudumia wananchi wengi zaidi, lakini na mizigo mingi zaidi, tena kwa urahisi mkubwa.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa upande wa mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Rais amefanya jambo la ziada, na hili lazima tuseme kwa sababu sisi tuna zaidi ya bandari bubu 350, zaidi ya bandari bubu hizo. Lakini kwa kiasi kikubwa Mheshimiwa amekuja na mtazamo kwanza wa kuirasimisha bandari ya Shumba, na ili uirasimishwe aliahidi ujenzi wa bandari ile pale. Bandari ya Shumba hii tayari sasa hivi ilishafanyiwa upembuzi yakinifu, tayari ilishawekwa michoro, na kwa sasa inaendelea kufanyiwa na utafiti ili kuona kwamba tija ya bandari ile ikijengwa iwe ni bandari ya kisasa yenye kuleta tija. Kama tunavyofahamu kwamba sisi tuko karibu na Mombasa, lakini tuko karibu na Tanga, lakini tuko karibu na Unguja. Kwa hiyo bandari hii ambayo zamani ilitumika kama bandari bubu, Mheshimiwa Rais ameahidi baada ya kukamilika kwake bandari hii itarasimishwa ili kuona kwamba wananchi sasa wanafanya shughuli zao za kiuchumi, lakini wanaipatia kipato Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba hili anajenga mustakabali wa amani baina ya nchi na nchi. Kwa hiyo ni jambo la faraja kubwa sana. Hii anastahili pongezi kwa sababu usalama wa watu ni jambo la msingi katika nchi yoyote, katika taifa lolote. Na kwenye hili tunajua kwamba wanapoingia watu wenzetu, sisi tumeweza kuona kunaingia Wasomali, kunaingia watu ambao, na tunajua kwamba Chumba au wilaya Micheweni watu wengi wameoa Mombasa. Hata ule usalama wa watu, uingiaji na utokaji pia inabidi kwamba lazima hili swala lizingatiwe kiuhamiaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya hili kwa dhamira njema na anastahili pongezi kwa sababu ni muda mrefu tulikuwa tunasema bandari irasimishwe na bandari irasimishwe, lakini mheshimiwa akaja na mkakati wa hatua ya awali kusema bandari ijengwe na irasimishwe. Kwa hiyo utaratibu wa sasa michoro tayari na tuko katika hatua ya mwisho ili kuanza kwa ujenzi huu. Na itakapokamilika bandari hii itaweza kuwasaidia wananchi mbalimbali wa mkoa huu na mkoa jirani, lakini na watu wanaotoka Tanga pamoja na Mombasa kuja kwa amani zaidi na kufanya biashara zaidi. Na sisi tunasema kwamba mwingiliano wetu huu utaweza kuzalisha zaidi, kwa sababu kuja na kurudi kwa watu ambao watakuwa wanaleta biashara na kuondoka na biashara itakuwa ni jambo kubwa sana, itaweza kusaidia uchumi wa nchi. Lakini kwa upande mwingine, Mheshimiwa Rais ameweza pia kulizungumzia suala la bandari ya Wete. Bandari ya Wete sasa pia Mheshimiwa Rais ameshaweka mkono wake. Kwa sasa hatua ya awali ambayo imeendelea kufanyika ni upambuzi yakinifu. Na huu baada ya kukamilika bandari hii tayari kulishafanywa mazungumzo, na mazungumzo haya ambayo yamefanyika ni ya kuhakikisha kwamba baada ya kukamilika upembuzi yakinifu bandari hii ya Wete nayo itajengwa. Kwa hiyo sambamba na hilo, bandari mbili hizi zote zikimalizika ni tija kubwa kwa wananchi, lakini ni tija kubwa kwa sisi watendaji, ni tija kubwa kwa wafanyabiashara. Kama tunavyojua kwamba biashara ni gharama, lakini sasa hii itawarahisishia kwanza kwa usafiri, lakini pia kuleta vitu vyao kwa wakati ambao wanauhitaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hili tunastahili kumpongeza kwa sababu kujengwa kwa bandari hizi mbili ni jambo la faraja kubwa sana, lakini ataweza kuzalisha ajira kwa vijana, ataweza kuwasaidia wafanyabiashara kuweza kufanya biashara zao kwa ufanisi mkubwa, lakini hata yale mambo ya majahazi kuingia na kutoka wakawa wanazama na vitu vyao itaondoka, kwa sababu tunajua sasa hivi watu ambao wanakwenda Tanga wanapata tabu sana kwa usafiri, lakini Mheshimiwa Rais katoa amri kwamba meli ile, speedboat ile ambayo inatakiwa ije na Pemba ifanye ruti zake mpaka Tanga. Kwa hiyo yule ni mfanya biashara. Mheshimiwa Rais kamtaka afanye hivyo, lakini sisi wenyewe akikamilisha ina maana kwamba watajitokeza zaidi ya mfanya biashara mmoja, kwa sababu tayari kile kitu cha kufanyia kazi kipo.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi.
Ambavyo mtazamaji umepata nafasi ya kuwasikia wakuu wa mikoa wote wawili katika kisiwa hiki cha Pemba wakieleza mipango mikuu ya serikali hasa katika uwekezaji katika sekta hii ya bandari. Baada ya kutoka kuwasikiliza, tulipata nafasi ya kufika moja kwa moja katika bandari hizo kwa ajili ya kujionea hali jinsi ambavyo ilivyo, ambapo hapa tuko wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, na tumepata nafasi ya kuweza kukutana na wasimamizi wa bandari hizi za Pemba. Nazungumzia bandari hii ya Mkoani, bandari ya Wete pamoja na bandari ya Shumba mjini. Hapa wanaelezea kiunaga ubaga mipango ya serikali na hatua ambayo imefikiwa mpaka hivi sasa.
Chama cha Mapinduzi.
Bandari ya Mkoani imeanzishwa mwaka 1925 na bandari hii ilifanywa maboresho makubwa au ilijengwa upya mwaka 1989 mpaka 91 ikafunguliwa. Bandari hii ina urefu wa mita 115 upande wa kusini na mita 100 upande wa kaskazini, na vile vile ina sehemu ya ramp kwa ajili ya roro ship, yani meli zenye ramp zile. Vile vile kuna sehemu ya majahazi ambayo sehemu hiyo ina mita 27. Kwa sasa bandari hii inahudumia meli za ndani zaidi, lakini kwa kuanzia mwaka 2003 bandari ya Mkoani ilitangazwa kama ni lango kuu, ndio international entry point, kwa maana ya kwamba zinaruhusiwa meli kutoka nje moja kwa moja kufunga katika bandari ya Mkoani. Lakini muda wote huo mara nyingi tulikuwa tunapokea meli za kitalii, hatujawahi kupokea meli ya mzigo kutoka nje moja kwa moja. Lakini kwa sasa katika hii awamu ya 8, baada ya kuja Mheshimiwa Rais na kutaka kukifungua kisiwa cha Pemba, na kama ilani ya CCM ilivyoelezea, ilani ya 167A ya kuboresha miundombinu ya bandari, shirika la bandari likafanya maboresho, linaendelea na kufanya maboresho makubwa kwa bandari ya Mkoani ili iweze kuhudumia meli za kontena. Katika maboresho hayo tayari tumeshaanza kujenga kontena yadi ambayo ina uwezo wa kupokea kontena 580 kwa wakati mmoja. Katika maboresho hayo tumeweka fenda mpya upande wa kusini, kwa sababu kama tunavyojua bandari hii ilijengwa miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo fenda za upande wa kusini zilikuwa hakuna. Kwa hiyo shirika la bandari ikaweka fenda mpya, yani vikalia meli vipya kwa ajili ya kuhudumia meli hizo za kontena. Vile vile tunafanya maboresho ya kujengea njia ya abiria kama ilani ilivyosema kwamba abiria wanatakiwa watenganishwe na sehemu za kupita magari. Kwa hiyo kwa kuliona hilo, shirika la bandari liamua kujenga njia ya abiria. Vile vile ilikuwa kuna malalamiko makubwa ya wananchi, kwa sababu ukitizama masafa kutoka kwenye head jet ile mpaka juu kuna zaidi ya mita 300. Kwa hiyo wananchi walikuwa wanalalamika sana kwa umbali ule, walikuwa wanapigwa na mvua, wanapigwa na jua.
Umbali.
Kwa hiyo shirika la bandari kwa kuliona hilo likaamua kujenga njia ya abiria na kuiezeka ili itakapokamilika abiria anatoka kule mwanzo mpaka mwisho, hapigwi na jua wala na mvua. Maboresho haya yatafanya bandari ya Pemba ya Mkoani kuhudumia meli yenye urefu wa mita 115. Maboresho haya yatahusisha pamoja na vifaa vya kupakulia mizigo, makontena. Kwa sasa tayari shirika la bandari lishanunua kreni moja kubwa yenye uwezo wa zaidi ya tani 70. Vile vile zipo reach stacker mbili ambazo ni kwa ajili zimeshanunuliwa ambazo kwa ajili ya bandari ya Mkoani. Kimsingi kama alivyosema mwenyewe Rais, anataka kuifungua kisiwa cha Pemba na kuwafanya maisha ya wananchi wa Pemba kuwa rahisi zaidi, kwa sababu tukiangalia hapo zamani ilikuwa mzigo unashuka Unguja ndio unakuja Pemba. Kwa hiyo mara zote ukiangalia bidhaa Pemba zinakuwa ghali zaidi, kwa sababu ya ile mzigo unashuka Unguja ndio unakuja Pemba, unapakiwa mara mbili. Lakini kwa hili tunalolifanya sasa, matarajio yetu kwamba Pemba biashara itafunguka na biashara itakuwa nafuu na maisha ya wananchi yatazidi kuboreka zaidi. Mradi huu ulikuwa ni wa muda mwaka mmoja na tunategemea mradi huu utakamilika kwenye Novemba mwaka huu. Wito wangu kwa wafanyabiashara wakubwa ni kuweza kuitumia bandari ya Mkoani kuleta mizigo yao moja kwa moja kutoka nje na kuteremsha katika bandari ya Mkoani ili kupunguza makali ya bei kwa wananchi.
Chama cha Mapinduzi.
Bandari ya Wete ndiyo bandari kongwe kwa Pemba. Bandari hii ilijengwa mwaka 1923 na ilijengwa bandari hii kufuatilia mabadiliko ya hali ya bandari zilizokuwepo mwanzo. Kabla ya hapo bandari kuu kwa Pemba ilikuwa iko Tundaua. Baada ya kuonekana kwamba kuna mabadiliko katika hali ya kimaumbile ya bandari ya kule, serikali wakati huo ikaamua kubadilisha bandari kutoka Tundaua kuja Wete. Mwaka 1923 bandari ya Wete ikaanza kutumika rasmi kwa ajili ya kupakia abiria na kusafirisha pia mizigo na kuingiza ndani ya nchi. Kwa sasa kwa bandari ya Wete ndio ambayo kiutendaji ni ya kwanza kwa mizigo, lakini pia ni ya pili kwa abiria. Hii bandari hii ndio inaingiza mizigo mingi kwa Pemba. Tunasema kwamba ni bandari ya pili kwa mizigo mingi katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, na inapokea mizigo kutoka Tanga, inapokea mizigo kutoka Unguja na pia kutoka Mtwara na Mombasa. Kuna meli za abiria ambazo zinatokea Unguja zinakuja na mizigo pia pamoja na abiria, na kuna meli ndogo ndogo za mizigo ambazo zinatokea Mombasa, zinatokea Tanga, pia zinatokea Mtwara. Lakini zaidi majahazi yote kwa ujumla yanayokuja Pemba yanatumia bandari ya Wete. Kiukweli, kutokana na maagizo ya serikali kupitia ilani za uchaguzi ya chama tawala CCM ni kwamba bandari hii ijengwe upya, sio kuifanyia marekebisho, ni kuijenga upya. Na tayari katika utekelezaji wa hilo, shirika limeshafanya feasibility study ya bandari yenyewe, yani uchambuzi yakinifu wa bandari yenyewe, na tayari waliopewa kazi hiyo, yani kampuni ya Kijerumani imeshawasilisha kazi ambayo imepewa, na sasa hivi kinachosubiriwa au kilicho katika mipango ya shirika ni ujenzi wa bandari hii ya Wete, yani kuijenga upya, kuijenga upya iwe mpya, iwe ya kisasa. Tunatarajia kwa ni bandari ambayo uwezo wake itakuwa ni uwezo mkubwa kupokea meli, na tunatarajia kwamba meli za ndani na meli kutoka nje pia zitatumia bandari hii. Kwa maana kusema kwamba kutakuwa na ushushaji na upakiaji wa mizigo ya aina zote. Sasa hivi ni bandari pia ambayo inaingiza makontena. Inaingiza makontena kutoka Mombasa, makontena ya Zanzibar ambayo yanateremshwa Mombasa, yanachukuliwa kutoka Mombasa na yanakuja Pemba. Kwa hivyo tutarajia kwamba ikiboreshwa hii biashara ya makontena katika bandari pia itaimarika zaidi. Tunachoomba wafanyabiashara ni kuziunga mkono jitihada za serikali, kwa maana kwamba itakapomalizika bandari zetu hizi kufanyiwa marekebisho hayo makubwa ambayo serikali imeyakusudia, wazitumie kwa njia mbili. Kwanza, kwa misingi ya kuwatemshia, ya kuwapunguzia gharama za maisha wananchi, na pia kutoa nafasi ya ajira kwa wananchi. Kama mfanyakazi mzoefu, mfanyakazi wa zamani katika shirika, nimelipokea kwa furaha kubwa na kwa matumaini mema kabisa au makubwa kwa wananchi, sababu takapokuja meli moja kwa moja kutoka nje, kuna msururu wa gharama za handling, yaani huduma za mzigo ambazo zitakuwa zimepungua. Sasa hivi tunachukua mzigo kutoka Mombasa unakwenda Unguja, kuna gharama za Mombasa, kuna gharama mbili za Unguja, kuna gharama za upokezi wa mizigo Unguja, na kuna gharama nyingine za upakizi wa mizigo kutoka Unguja kuja Pemba. Kuna gharama za uchukuzi, kuna gharama za mwenye meli, halafu kuna gharama nyingine za uteremshaji wa mizigo ile Pemba. Kwa hiyo gharama zinaongezeka, na zinapoongezeka gharama ni kusema kwamba pia na bei za bidhaa nazo zinaongezeka, na zinapoongezeka bei za bidhaa ni kusema kwamba mwananchi wa kawaida anapata tabu, anaumia. Sasa kwa kutoa meli moja kwa moja kutoka nje kuja Pemba, tumeondosha gharama za Mombasa, tumeondosha gharama za Unguja.
Gharama zilizopo ni gharama za Pemba tu. Kwa hivyo itawawia nafuu wafanyabiashara wetu kuleta mzigo, na pia tutauziwa kwa bei ambazo zinastahiki. Mipango ya serikali ni kuijenga bandari ya Shumba ili iweze kutoa huduma kwa baina ya nchi mbili, yani Tanzania na Kenya, lakini kupitia bandari hii. Sisi ni watu wa visiwa na kuna umuhimu wa biashara kupitia bandari. Unajua tumo katika awamu ya uchumi wa buluu. Na tukisema tumo katika awamu ya uchumi wa buluu ni kwamba tunaitegemea zaidi bahari katika kuboresha kiwango cha maendeleo cha nchi na pia kuboresha maisha ya wananchi wetu. Kwa hivyo tumejikita, serikali imeamua kujikita katika masuala ya bahari, kwa maana kwamba bahari mwenzio ni bandari. Umefahamiana? B, Shumba na Mombasa ni karibu sana. Kwa hivyo hata wasafiri watakaosafiri kutoka Pemba kwenda Mombasa kupitia Shumba, basi watakuwa wanakwenda yani kwa muda mfupi. Kwa muda mfupi sana. Almost hata kwa sasa hivi wao wanaokwenda hivyo hivyo kwa mipango pango kwa vyombo vidogo vidogo, basi ni muda wa saa 1:30 hadi mawili. Tumefahamiana. Sasa nadhani watakapoitumia itakapotumika bandari ya officially bandari ya Shumba, ni kusema kwamba wananchi wa Pemba na Kenya watakuwa wanatembeleana katika misingi ya ukaribu. Halafu pia kutakuwa na huduma ambazo ni za kuaminika, kwa sababu sasa tutakuwa tunatumia bandari, tunatumia vyombo vya kisasa badala ya vyombo vidogo vidogo, tutakuwa tunatumia vyombo vya kisasa, na kwa maana hiyo pia na biashara baina ya Pemba na Mombasa itaimarika. Matarajio ni kuwa na kiwango kikubwa cha bandari ambayo baadaye itaweza kutoa huduma tofauti. Tunajua kwamba uchumi wa buluu ni uchumi unaotegemea bahari, na uchumi wote ili uchumi manake uende katika ufanisi ni kwamba uchumi wenyewe uwe na vyombo vya kutumia. Kwa vyombo vya uchumi wa bahari, uchumi wa buluu ni uchumi wa bahari. Kwa hiyo natarajia pia serikali ina mipango ya kuboresha vyombo vya baharini. Kwa maana hiyo lazima tuwe na bandari za kisasa kwa ajili ya kuhudumia vyombo, tuwe na bahari ya kisasa, tuwe na bandari za kisasa kwa ajili ya kusafirisha kile ambacho kitapatikana kupitia bahari zetu.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi.
Natumai mtazamaji unaendelea kuangazia kazi kubwa zaidi ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi anaendelea kuifanya katika kisiwa hiki cha Pemba katika sekta ya bandari. Ufafanuzi umepata nafasi ya kusikia kwa jinsi ambavyo hali itakavyoboreshwa katika bandari ya Wete, bandari ya Shumba mjini sambamba na bandari hii ya Mkoani. Na kama ambavyo unavyoshuhudia uboreshaji wa bandari hii ya Mkoani umekwisha kuanza. Malalamiko ya muda mrefu ilikuwa ni juu ya wananchi ambao wanatumia bandari hii kwa ajili ya kusafiri kutoka Unguja kuja hapa Pemba, lakini kutoka hapa Pemba kwenda kule Unguja. Wamekuwa wakilalamikia juu ya vipindi hasa vya mvua ama jua kupata shida kutokana na umbali uliopo zinapopaki meli sambamba na kule ambapo kwenye gari za abiria. Serikali tayari wameshalisikia hilo, na hivi sasa kama ambavyo wanavyoshuhudia ujenzi wa maeneo ya kupita abiria unaendelea. Lakini hapa pia palizungumzwa na msimamizi wa bandari juu ya ujenzi huu na namna ambavyo utakavyokamilika.
Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Kutoka Kisiwandui, huu ndio ukweli kwa jinsi ambavyo unavyoona. Umepata nafasi ya kusikia kazi kubwa itakayofanyika hapa kisiwani Pemba na ambayo tayari imeshaanza kufanyika. Mna kila sababu ya kuendelea kuweza kuiunga mkono serikali ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, na hayo ya pembeni nafikiri ni wakati wa mwafaka sasa kuachia wanasiasa. Licha ya hivyo, pia tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na naibu katibu mkuu wa wizara hii ya ujenzi na mawasiliano kwa hapa Zanzibar, ambaye yeye anaendelea kutupa ushuhuda kiu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa wananchi wa Pemba na Zanzibar kwa ujumla, kwa yale aliyoadhimia kuyafanya katika kipindi hiki cha miaka 5.
Chama cha Mapinduzi.
Tumetembelea bandari ya Mkoani Pemba ambapo utekelezaji wa mradi huu ni maono ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Utekelezaji wa mradi huu ni moja, kama nilivyosema awali, wa maono ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwanza kuifungua Pemba kiuchumi, lakini pia kutekeleza kauli mbiu ya uchumi wa buluu hapa visiwani kwetu Zanzibar, kwamba ili kuwa na uchumi wa buluu, katika uchumi wa buluu kuna aspect kama nne, ikiwemo utalii, ikiwemo mafuta na gesi, ikiwemo usafirishaji na uvuvi. Kwa sekta ya usafirishaji, kwa ujenzi wa bandari hii ya Pemba ya Mkoani, lakini pamoja na ujenzi wa bandari ya Shumba ambao tayari mkandarasi ameshakuwepo kwenye site, pamoja na upembuzi yakinifu unaoendelea Wete, vikikamilika vyote hivi kutaweza kuifungua kwa kiasi kikubwa sana Pemba kiuchumi, lakini pia kimaingiliano baina ya Zanzibar na Pemba, lakini Pemba na Tanga, Pemba na Dar es Salaam, pamoja na miradi hii ya bandari. Lakini pia kama Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, kuna mradi wa ujenzi wa airport mpya ya kisasa itakayojengwa katika uwanja wa airport wa Karume Pemba, nayo vile vile itaweza kufungua Pemba kimawasiliano au kiusafirishaji kwa njia ya anga. Lakini pia kama wizara ina miradi ambayo tayari imeshatiwa saini ya ujenzi wa barabara ya Wete Chake mpaka Mkoani, lakini pia kuna ujenzi ambao unaendelea hivi sasa hivi kutoka Chake mpaka Wete. Ujenzi wa Chake Wete umefikia asilimia raundi 14 mpaka 16. Jana bahati nzuri tulikagua, lakini mwendo umeongezeka, na ile changamoto ambayo tulikuwa tukizungumza kwa muda mrefu wa vizuizi vya nyumba zilizokuwa karibu na eneo la barabara, tayari wale wenye nyumba jana tuliwatembelea na wingi wametuahidi kwamba wapo katika hatua za mwisho za kumalizia nyumba zao mpya alizojenga baada ya kulipwa fidia na kuweza kuturuhusu sisi kuweza kubomoa zile nyumba. Barabara kama hii ya kutoka Mkoani hadi Chake, kwa kuwa Mkoani ndio tunatarajia kutakuwa na bandari kubwa kidogo, lakini pia kutakuwa kuna uwanja wa ndege katika eneo la Mkoani, eneo la Chake Chake. Barabara hii itakuwa ni ya njia nne, kwa maana barabara lane nne, lakini barabara mbili ya kuendea yake, ya kurejea yake, na katika kila hiyo moja ina njia mbili, yani gari zinaweza kupishana mbili, ya kuendea zinaweza kupishana mbili na ya kurejea inaweza kupishana mbili. Kwa hiyo tunasema itakuwa na lane nne, barabara itakuwa ni mbili, kwa maana dual carriageway. Bahati nzuri wakandarasi tuliowapata ni wakandarasi wazuri, pia ufadhili wake ni mzuri. Kwa hiyo barabara na design yake, design ya awali pia inaonekana ni yani hakuna lisilowezekana, na changamoto zote hizo za mabonde na milima kwa vifaa vilivyokuwepo na utaalamu uliokuwepo sasa hivi vitajengeka bila wasiwasi wowote. Naam, tukiwasikiliza wageni wanaokuja Pemba wanaita ni paradise. Kwa hiyo tuna hope kwamba tukiongeza na hivyo, tukiendelea kutunza mazingira yetu, basi Pemba itakuwa paradise kweli.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi,
Mtazamaji, Hamis Mbeto Hamis ambaye yeye ndiyo ana dhamana ya kukisemea Chama cha Mapinduzi kwa hapa Zanzibar, ambaye anafanya kazi kubwa ya kumsaidia makamu mwenyekiti wa CCM anayefanyia kazi yake hapa Zanzibar, pamoja na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi anayefanyia kazi zake kwa hapa Zanzibar. Tumepata nafasi ya kumtafuta katika hili, kupata maoni ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kupata nafasi ya kujua kiunaga ubaga kwa kile ambacho kimeahidiwa katika ilani ya uchaguzi ya CCM na hiki ambacho Dr. Hussein Ali Mwinyi anaendelea kukitekeleza kwa hapa Pemba sambamba na maeneo mengine ya Zanzibar.
Chama cha Mapinduzi.
Ukiangalia sura ya 166 ukurasa wa 220, ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza kuboresha miundombinu ya bandari. Nini ilichokifanya serikali ya awamu ya 8 chini ya Rais Makini Dr. Hussein Ali Mwinyi? Fuatana na mimi kuelekea kuangalia bandari ya Mkoani, jinsi upanuzi mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Mwinyi kuhakikisha hizi entry point za nchi yetu zinafitika na zinakuwa zinaleta tija kwa ukamilifu. Zimetajwa bandari ya Malindi kwa kuimarisha vifaa pamoja na ufanisi, lakini pia imetajwa bandari ya Mpigaduri katika mchakato wake wa kuimarisha na kujenga bandari ya Mpigaduri. Lakini pia imetajwa bandari ya Mangapwani ambayo ndo bandari kubwa itakayokuwa kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Maandalizi yake yamekuwa yamekamilika na kazi inaendelea. Tayari bandari ile shirikishi bohari ya mafuta inafanya kazi. Lakini leo kipindi hichi cha Kutoka Kisiwandui tutajikita kwenye kisiwa cha Pemba kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Hussein Mwinyi katika upanuzi wa bandari ya Mkoani pamoja na upembuzi yakinifu wa bandari ya Wete pamoja na bandari ya Shumba mjini kule Micheweni. Nini faida yake katika upanuaji wa hizi wa bandari? Mkakati wa serikali ya awamu ya 8 kuhakikisha Pemba inafunguka kiuchumi. Kama mnavyoelewa, location ya Pemba iko katika eneo zuri katika majirani zetu kutoka Mombasa pamoja na Tanga. Bandari hizi zikikamilika leo zitaleta tija na mizigo mingi ambayo itapitia katika bandari ya Tanga, kutokea Tanga kuja zake Pemba kupitia bandari zote tatu. Kwa kweli kazi iliyofanywa na serikali ya awamu ya 8 ni kubwa na inaendelea kufanywa kwa kutukuka kabisa. Tutarajia biashara kufunguka zaidi na mizigo mingi, na tunatarajia sasa Pemba kitakuwa ni kituo kikubwa cha biashara kutokea maeneo ya Somali, Jibuti, Hadharamuti pamoja na mizigo kutokea Mombasa. Kukamilika kwa bandari ya Mkoani, utanuzi wake, pamoja na bandari ya Wete ikikamilika na bandari ya Shumba mjini, kwa kweli Pemba yenye neema inakuja ambayo inafunguka katika uwekezaji katika masuala mbalimbali. Na hii ndio kazi inayofanywa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunasema yajao ni neema tupu, vitendo vina sauti kuliko maneno.
Chama cha Mapinduzi.
Matumaini yangu mpaka kufikia hapa, mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui, umepata nafasi ya kufarijika, na wewe ambaye pengine haupo kisiwani Pemba umepata nafasi ya kujua mipango ya serikali katika sekta hii ya bandari kisiwani Pemba. Hakika lengo la Dr. Mwinyi ni kutaka kuifungua kisiwa hiki cha Pemba, kuhakikisha kwamba wawekezaji sambamba na wafanyabiashara wakubwa wanaona umuhimu kufanya biashara katika maeneo haya ya Pemba, kama ambavyo alivyoanza kupunguza kodi kwa wawekezaji wakubwa ambao watakuja kuwekeza katika maeneo haya sambamba na wafanyabiashara. Serikali pia iko na mpango mrefu mno katika kisiwa hiki cha Pemba. Asante kwa wote ambao waliofanikisha kukamilika kwa kipindi hiki. Namzungumzia Hussein Hamis Mgonanzi pamoja na Hamis Kasu. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Tukutane tena juma lijalo. Bye.
Shangilia Hussein Mwinyi.
Ndugu wananchi, sasa namkabidhi ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.